Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Wilson Mushora. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na wanasiasa wa upinzani wamejitenga na mpango wa maandamano dhidi ya ongezeko la bei ya mafuta ambayo yaliyopangwa kufanyika hapo kesho. Akizungumza katika makao makuu ya chama chake cha Democracy for Citizen Party, yani DCP, Rigathi Gachagua ameashiria kuwa hawatoshiriki moja kwa moja katika maandamano ambayo yanatarajiwa, lakini anayaunga mkono. Kama anavyoarifu mwanahabari Winfrey Owino, hii inatokea saa chache kabla ya maandamano hayo kufanyika.
Baadhi ya Wakenya mtandaoni na vijana wa Gen Z wamekuwa wakishinikiza maandamano ya kitaifa tarehe 21 Aprili maarufu kama Total Tuesday Shutdown yanayolenga kupinga ongezeko la bei za mafuta na gharama ya juu ya maisha. Lakini madai ya kupigwa marufuku taarifa hizo kwenye mitandao ya kijamii pia yameibuka, kwani machapisho yanayohamasisha maandamano hayapati mvuto kama ulivyotarajiwa.
Sio sisi, ni mimi na Wakenya. Mimi naongelelea kwa niaba yangu kama Mkenya.
We are expecting peace and the same time violence, because the police are saying they don't have any notice from the people. You know, these guys, they want to see who is behind this. If you go and give out notice, you're definitely likely to be arrested.
Watetezi wa haki za kibinadamu waliohojiwa na KTN wanasema hawana habari ya nani anayepanga maandamano hayo licha ya kutumia tena na kuhariri mabango yaliyotumika wakati wa maandamano ya Juni mwaka 2024. Mwanaharakati Boniface Mwangi amejitenga na maandamano yaliyopangwa, lakini ameunga mkono hatua hiyo akisema ni haki ya kikatiba ya kila Mkenya na polisi wanapaswa kuruhusu watekeleze haki yao. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anasema anaunga mkono hatua ya vijana, lakini upinzani hautashiriki moja kwa moja katika maandamano ya Jumanne.
The real transformation of the country will take place on the ballot box, and the tools of change that you need is the ID and the vote.
Huku kikundi cha Linda Mwananchi kinapotangaza mipango ya kuongoza maandamano ya Juni 25, hawajazungumzia moja kwa moja maandamano ya Aprili 21. Na huku polisi wakitoa onyo kwamba kushiriki katika maandamano hapo kesho kutakuwa uhalifu na kuwa hawajapokea notisi, swali moja linaibuka. Je, nani anayepanga maandamano dhidi ya ongezeko la bei za mafuta?
So it's the people who have organized this protest.
People of goodwill and people from different parts of Kenya, including the peasants.
Maandamano inajimobilize yenyewe.
Winfrey Owino, KTN.
Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu.